Siloamu ukanawe. Nabii amekwambia ufanye nini? Kama unamtazama Yesu ataleta maelekezo. Na kama alikuwa aleti maelekezo, lazima leo sauti ya Mungu uanze kuisikia, masikio yako ya rohoni yafunguliwe.
Amina.
Pokea hiyo neema.
Pokea kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Akajibu, mtu yule aitwaye Yesu ndiye aliyenifungua. Chochote unachokipokea kwa Yesu, waeleze watu ni Yesu amenitendea. Watu wamekuwa wakiniuliza, wewe Nabii Oliver inawezekanaje unatabiri unaende? Wengine wakaniambia usijiite nabii, kwa nini unajiita nabii? Nikasema sio swala la kujiita. Nilipomtazama Yesu aliniambia mimi ni nani katika Mungu.
Yes.
Hata kama watakuuliza, watakuletea kiwingu cha kukuuliza maswali, wewe mkiri Yesu, ambie aliyetenda kwenye maisha yangu ni Yesu, aliyeniwezesha sinywi pombe ni Yesu, aliyeniwezesha sizini ni Yesu, aliyeniwezesha siendi kwa waganga ni Yesu.
Yes.
Mtazame Yesu.
Amina.
Ukimtazama Yesu, kazi zake zitadhihirika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mafarisayo walikuwepo na wapo mpaka leo, wanakuchallenge wewe. Haya, tangu umeokoka umepata nini? Mbona tangu umeokoka tunaona maisha yako yanazidi kuwa chini? Biblia imesema Yesu alinenewa maneno mabaya, Yesu alitukanwa, Yesu alichukiwa. Ukisoma Yohana 5:16, wasiookoka watakuchukia. Wasiookoka watakuona unapoteza muda. Wasiookoka watajaribu kukuvuta, kukurudisha nyuma. Isikuvunje moyo, mwana wa Mungu.
Amina.
Huyu kipofu hakujali watasema nini, aliamini kwamba Yesu mimi atanifungua. Na wewe leo anza kuamini ndani yako, hata kama sina mtaji, kuna wakati Yesu atanipa mtaji. Hata kama siwezi kukemea pepo, kuna wakati huyu Mungu ataniwezesha na mimi.
Amina. Amina.
Hata kama siimbi vizuri, sauti yangu haitoki, kuna wakati nitakuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, nitaimba kama mchungaji Devota.
Yes.
Pokea hiyo neema, usivunjike moyo. Mtazame Yesu. Anataka umtazame yeye, hataki ukatafute msaada kwa wanadamu, anataka umwangalie yeye. Pokea neema ya kumtazama.
Pokea kwa jina la Yesu.
Shika ulicho nacho. Umepokea Yesu, jua mimi nitakaa ndani ya Yesu. Iwe mvua iwe jua, nitamwamini tu. Haleluya. Shika ulicho nacho. Nimesema waliookoka watapitia adha. Jipe moyo, utashinda. Ukivumilia thawabu yako mbinguni ni kubwa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Maisha ni zawadi. Huyu alizaliwa na wazazi lakini akawa kipofu. We upo leo umemwamini Yesu, vitu ni vigumu. Nataka nikwambie Mungu ametupatia zawadi ya kufunguliwa leo. Mtu hajaelewa. Mungu ametupatia zawadi ya kufunguliwa katika maeneo yote leo. Umefunguliwa katika maeneo yote leo. Umepata kazi katika kila eneo leo. Biashara yako imeinuka leo. Kazi ya mikono imerejea leo. Acha kukata tamaa, mwana wa Mungu. Mafarisayo walikuwepo na leo wapo. Hawamuamini Mungu wako. Isikuvunje moyo. Kila mtu anayetumwa kwenye maisha yangu ambaye aniamini ndio nazidi kufanya zaidi. Yaani mtu akija akakukejeli ndio imba tenzi. Hapana rafiki kama Yesu we, yupeke, yupeke. Hapana rafiki kama yupeke, yupeke. Yesu ajua anaweza. Hapana Yu peke. Hata kama watakuvuta nyuma katika wokovu na ukadondoka kama parachichi, endelea kuona hakuna anayeweza kukusaidia kama Yesu. Mtazame Yesu, muangalie Yesu, usikubali kushushwa chini. Mafarisayo walianza kusema, oh, kwa nini anaponya siku ya Sabato? Yawezekana umeokolewa kutoka kwenye dini hii ama hii ama ile ya Usabato, na wanakuhukumu. Hivi wewe huwezi kusali tu humu kwenye dini mpaka uende huko kwa manabii? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Watasema inawezekanaje na mwanamke asimame madhabahuni? Wewe hivi unamwamini kweli yule ni nabii wa Bwana? Kule mwishoni tunaona huyu alisema ni nabii. Mafarisayo watakwambia hivyo, wewe unamsubiri Mungu tu mpaka aje akupe mtaji. Wewe acha mambo yako wewe. Kopa, njoo ulale na mimi nikupe mtaji. Usikubali, usimkane Yesu. Haleluya. Umepokea kitu cha thamani sana. Wokovu ni kitu cha thamani sana. Usikipoteze, mwana wa Mungu. Mafarisayo watakuja. Walikuja baada ya Yesu kutenda muujiza kwa huyu mtu. Hiyo roho ya Mafarisayo ipo mpaka leo. Anajifanya rafiki, kumbe sio. Anajifanya anakuwa na wewe tuko pamoja. Mko pamoja lakini hamna umoja. Haleluya. Endelea kumwamini. Akasema huyu ni nabii. Wewe Yesu aliyekukutanisha na nabii Oliver, huo unawaambia mimi nasali Repohim kwa nabii, maana sina mpango wa kubadilisha kazi. Wiki hii nilipata neema ya kutembelewa na mama yangu mzazi hapa ofisini. Akaniambia, tulikuwa tunaongea ishu ya mdogo wangu. Nikamwambia yule amefungwa lakini atafunguliwa. Akaniambia, wewe ulikuwa unajiona mdhambi sana lakini dhambi zako zilikuwa sio nyingi kama za yule. Haleluya. Nikamwambia mama hapana. Akasema unajua wewe dhambi yako ilikuwa moja tu, ni pombe. Lakini unajua wewe ulikuwa na kitu huku ndani yako tangu zamani. Ndio maana shetani akaleta zile pombe, kwa sababu ulikuwa ukinywa pombe unakuja unaniambia mimi nakwambia unanifungia geti, nitakuwa na kanisa kubwa na wewe utakuwa unanifuata. Haleluya! Ninaomba kazi za Mungu zikadhihirike ndani yako. Hata mzazi wako, haijalishi alikuzaa, haijalishi watu wa familia yako walikujua, wakaone Mungu wa ajabu ndani yako. Mwezi huu wa 9 pokea hiyo neema. Inawezekana yule mdogo wako kweli akafunguliwa. Nikasema mama, Mungu aliyenitoa Misri anaweza hata leo. Anaweza hata leo. Nikamuuliza swali, lini utakuja huku kanisani upokee muujiza wako? Akasema, lini utakuja huku kanisani upokee muujiza wako? Akapiga magoti.
Amina. Amina.
Nabii, nitendewe kama Mungu anavyotaka, niambie ni lini nije. Haleluya. Baada ya huyu mtu kuona, alikuwa na ujasiri wa kueleza Mungu aliyemuona. Na wewe Mungu atakupa nguvu, utawaeleza, mimi nilikuwa maskini, siku hizi nina semi trailer. Mimi nilikuwa sijaolewa, sasa hivi nina harusi na naomba mchango. Pokea hiyo neema. Mama yangu alipiga magoti, anataka neno la kinabii. Huyu alimwambia una hakika gani? Akasema ni nabii. Hii ya mama yangu kuja wiki hii ndio Yesu ananikumbusha hawa watu waliokuwa wanamuuliza mwenye makosa ni nani. Mimi baba alikuwa anakunywa pombe, mama anakunywa pombe. Labda mimi nilirithi hiyo roho kule. Lakini ilikuwa haimuhusu Mungu. Wakati wa kunifungua ulipofika, Bwana alinifungua. Mungu anaenda kukufungua na wewe. Haijalishi una udhaifu gani, haijalishi watu wamesema nini, Ushuhuda mkubwa. Haleluya. Na wewe unapokea ushuhuda kwa sababu umemwamini Nabii Oliver. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu leo kwako ilikuwa ni umtazame Yesu. Katika kila kitu ambacho unakipitia mtazame nani? Simama kwa miguu yako. Neema ya Mungu we ni kubwa mno. Nataka uimbe pamoja na mimi wimbo huu.
Inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, na moyo wangu, nainua juu, na moyo wangu, na moyo wangu Bwana nainua, ninakusifu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu Bwana, na moyo wangu, na moyo wangu, nainua juu, moyo wangu, na moyo wangu nainua, ninakusifu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu.
Inua mikono yako kwa Bwana. Nainua juu, ninakusifu na kushukuru. Inua mikono yako juu. Nataka twende mbele za Mungu. Mungu alimtendea muujiza usiokuwa wa kawaida. Macho yake akapata kuona. Zaburi ya 118 na ule mstari wa 21 inaniambia, nitakushukuru Bwana kwa kuwa umenijibu. Nimesema mwezi wa 9 kila kilichokufa katika maisha yako kitazaliwa. Nataka leo twende mbele za Mungu ukaombe upofu wowote mahali popote ambapo palikuwa hapajakaa sawa, palikuwa pamejifunga, Mungu aingilie kati. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninakushukuru Bwana, hakika umesema na mimi, hakika wewe ni mtenda miujiza. Sitoangalia wanadamu watasema nini. Ninajua wako Mafarisayo wamenipinga, wamenitesa, wametesa watoto wangu, wametesa familia yangu, wameharibu kazi ya mikono yangu, lakini wewe ni Mungu ambaye unaondoa upofu. Ninaamuru kuanzia leo maisha yangu yakang'ae. Kila roho ya upofu funguka kwa jina la Yesu. Upofu wa kiuchumi, upofu wa kiroho, macho yangu kuanzia leo yakatafakari mambo yako, nikaone Bwana baraka zako. Mwezi huu wa 9 sitaangalia wanadamu, nisaidie Bwana. Hata watakaponiuliza nani amenitendea, nitakutaja Yesu. Tenda muujiza Bwana katika maisha yangu. Hebu ingia katika maombi, mwambie Bwana tenda muujiza, wewe ni mtenda miujiza.
Tena muujiza Bwana,
Inua mikono yako, mwambie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketeza, teketeza, tuma moto wa Roho Mtakatifu, teketeza kila farisayo, kila anayezuia baraka,
nipate kuona tena Bwana, tea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketea, teketea, teketea. Tunatuma moto sasa kwa kila farisayo, kwa kila anayezuia
Jina la Yesu.
Moto uwatekete, moto uwalambe, moto uwalambe. Haya, piga makofi kwa nguvu, toka kwenye kiti chako, piga makofi kwa nguvu, piga makofi dada, tamka moto. Kila farisayo aliyekushikilia kwenye uchumi, kila farisayo aliyekushikilia kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa, haya, apigwe moto huyo, apigwe moto huyo, apigwe moto. Farisayo wa kazini, wanaojitamba, wanaojinyanyua juu yako, leo fyeka kwa moto. Usiangalie baba, usiangalie dada. Haya, tamka, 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 piga makofi kwa nguvu. Haitoshi hiyo, haitoshi hiyo, endelea kupiga, piga kwa moto, wapige hao kwa moto, piga kwa moto, waliokuwa kwenye vifuu, waliokuwa kwenye mito, waliokuwa kwenye mji, waliokuwa majirani, waliokuwa nyumbani kwako, fyatua kwa moto, piga kwa moto, haribu kwa moto. Haya, pasua mwana wa Mungu, bubujika sasa, pasua kwa moto, wafyeke, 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 wafyeke kwa moto, tupia moto, wafedheheshe yao, wainamishe yao, piga kwa moto kila farisayo aliyenyanyuka kwa watoto wako, anayewashauri ovyo kwa familia yako, aliyeingilia kwa mume wako, aliyeingilia kwa baba yako, aliyeingia nyumbani kwako, farisayo wa malazi, farisayo wa ugonjwa, farisayo wa huduma, farisayo wa kazini, farisayo wanaokuchekea, farisayo wa wote, farisayo mnaopita nao, leo tamka neno juu yao, tupia moto juu yao, moto, weka na mvua ya moto juu yao. Kazana, piga makofi kwa nguvu, mvua ya moto iwakute huko alipo, mvua ya moto iwakute huko alipo, moto, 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 kwenye kazi, kwenye miguu yao, kwenye vichwa vyao, mpaka wasalimu amri yao. Piga moto, piga moto kwenye macho yao, pitisha moto kwenye masikio yao, pitisha moto kwenye mikono yao, ishike moto, miguu yao ishike moto, na mioyo yao ishike moto. Kila farisayo anayeleta kazi za uchonganishi, anayeleta kazi za maneno ndani yako, ndani ya familia, ndani ya wazazi, ndani ya huduma, piga kwa moto. Haya, fyatua, fyatua kwa moto, moto uwalambe, moto uwalambe.
Teketeza, teketeza. Makofi uombe, mwambie Bwana nitambulishe.
Nitambulishe Bwana, nitambulishe Bwana, nitambulishe Bwana mwezi wa 9, nitambulishe Bwana, nitambulishe Bwana mwezi wa 9, nitambulishe kwenye ukoo, nitambulishe hapo kwenye kiti, nitambulishe hapo kazini, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, hey!
Yandarabosakata erekazakayaraboshaka rikatakayarabosa. Mwambie Bwana nitambulishe, jidhihirishe katika maisha yangu, kwa watoto wangu, nitambulishe, jidhihirishe. Oriandarabosha endarabaka ere
Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe, jidhihirishe.
yandarabosakataka. Mwambie Bwana jidhihirishe, onekana
Mtoto awe mkubwa, awe mdada, awe mama, leo tunatangaza kiama kwako, tunatangaza kiama kwako, tunakufyeka, tunakuharibu, tunakupasua. Pasuka, pasuka leo, pasuka leo,
Yule aliyechukua nyota yako.
Moto. Moto.